Kuna moments mtu unazipitia kwenye maisha unashindwa kabisa kuzisahau, hasa zile zinazoumiza. Hizi za furaha mara nyingi unaweza ukazisahau ukazikumbuka mara moja moja, lakini kuna zile moments unashindwa kabisa kuzisahau. Ndivyo ambavyo DiamondPlatnumz ameshindwa kabisa kusahau jinsi wanawake zake walivyokuwa wanaibiwa na wanaume wenye mionekano pamoja na pesa. Sasa yeye mwenyewe anasema kwamba kwa sasa hivi hakuna mtu wa kumuibia mwanamke wake kama mwanzo. Kwa sababu mara ya kwanza alikuwa hana pesa, lakini pia muonekano wa sura ulikuwa kidogo hafifu. Sasa hii ni maneno yake akiwa pale kwenye stage ya Wasafi Festival pale Kahama. Watu wa Kahama walimsikiliza kwa uzuri kabisa live na fresh, yani fresh and live kutoka pale stage ya Wasafi Festival Kahama. Yeye alisikika akisema, niwaambie kitu wanangu, matatizo kama haya ya wanawake, yalitumia neno fulani si zuri, matatizo kama haya ya wanawake kuchukuliwa yanatokanaga kwa sababu sisi tunakuwa tunapambana. Kwa hiyo akija mtu mwenye hela anamchukua mwanamke. Mi nishachukuliwa sana wanawake zangu, alafu ukiangalia sina hela wala muonekano, ndio maana nilipambana mpaka sasa hivi hakuna anayeweza kunichukulia mwanamke wangu. Yaani mtu akimgusa mwanamke wangu anakutana na simba la masimba Dangote. Hayo ni maneno ya DiamondPlatnumz bana. Anasema ni kweli walimchukulia wanawake wengi tu, na hiyo yote ni kwa sababu walikuwa na fedha pamoja na muonekano, yani sura. Nimesema fedha kwa swaga tu, ni fedha. You feel me? Fedha, pesa, mura, pepa. Ina majina mengi wewe. Ndalambo, ndalambo sijui. Ina majina mengi sana. Kila mtu ana jina lake anavyoita pesa, lakini all in all ni pesa, ni hela wewe. Money, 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 money. Mura. Jina lingine mawe. Mawe ni pesa pia. So yeah, Diamond anakiri wazi kwamba hakuwa na pesa, ndio maana wanawake zake walikuwa wanachukuliwa, lakini kwa sasa hivi hakuna huyo mwanaume anaweza kumng'oa Zuchu kwake. Hayupo. Zuchu ni mwanamke wake, itabaki kuwa hivyo. Lakini swala la kwamba sijui atatoka ataenda kwa nani kwa sababu ya sura. Kwa sasa angalia, lishikaji lina pesa, ni superstar, big famous, ana fedha. Nimesema ana fedha eh? Hapo kwenye sura mimi sijui, mtamaliza wenyewe hapo kwenye comment. Lakini anasema there is no way kama kuna mshikaji mwingine anaweza kumchukua mwanamke wake kwa sababu kajipata. Yashajipata sasa hivi. Kwa hiyo swala la kuchukuliwa mwanamke sio rahisi kama hivyo. Wewe unasemaje? Drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.